Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtekea rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii fupi kuikumbusha nafsi yangu, vile vile kuwakumbusha ndugu zangu katika imani. Leo tutaenda kuzungumzia moja miongoni mwa dawa kubwa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotuachia, dawa ambayo kwamba tumeenda kughafilika nayo na kuisahau, na badala yake tukakimbilia na dawa ambazo kwamba zinauzwa madukani na kwingineko. Nao dawa kama hii utaenda kuipata katika hadithi iliyopokelewa na mama yetu Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha. Hadithi kama hii utaenda kuipata katika sahihi mbili, sahihi ya Imamu al-Bukhari na ya Imamu al-Muslim. Nao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pindi mtu anaposhtakia maumivu au kuumwa na sehemu fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kama yule alikuwa akimfanyia zunguo hili ama alikuwa akimfanyia ruqya sampuli hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua kidole chake cha shahada na baada ya hapo akikiingiza katika kinywa chake ama mdomo wake na kukipaka mate kidole kama kile. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kidole kama kile alikuwa akikitumbukiza katika ardhi ama akikiweka katika mchanga. Baada ya hapo kidole kile baada ya kushika mchanga, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipangusa sehemu ambayo kwamba mtu alikuwa anasikia maumivu ama anahisi maumivu, ikiwa ni katika tumbo lake ama ni kichwa chake ama kifuani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kidole kama kile alikuwa akipangusa sehemu ile ya maumivu, na huku akisema maneno haya: bismillahi biriqi ba'dina, bismillahi biturbati ardhina wa biriqi ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Dua kama hii au maneno kama haya ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyatamka, na hapo hapo mgonjwa kama yule alikuwa akihisi nafuu na kuondokewa na maumivu kama yale. Basi tufanye bidii na halahala tuwe wenye kushikamana na dawa hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka utakapoitumia dawa hii hali ya kuwa uko na imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, basi utaenda kupata natija yake na matokeo yake. Ama utakapofanya kumjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka kwanza Mwenyezi Mungu hajaribiwi, na vile vile ile natija ambayo kwamba ulikuwa unaitarajia basi hutaipata. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.